Viongozi wa Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu humu nchini KEMNAC limemkashifu Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kutokana na kauli yake ya kuwa wanafunzi wenye kushiriki mapenzi ya jinsia moja waruhusiwe kuendeleza masomo yao katika shule za kutwa pekee. Baraza hilo chini ya mwenyekiti wake Sheikh Juma Ngao badala yake limemhimiza Magoha kushirikiana na wazazi ambao watoto wanashiriki mapenzi ya aina hiyo na kuanzisha kitengo maalum cha ushauri nasaha shuleni ili kuwasaidia watoto hao kuacha hulka hiyo.
Kabisa na dhambi hili, bora tu hawendi boarding, wanaenda mchana kusoma, warudi nyumbani. Sisi kama viongozi wa dini wa Baraza Kuu la Ushauri wa Kenya tumeshangazwa na msimamo wa Magoha, Profesa Magoha, msimamo ambao ni wa kupigwa vita na kila binadamu anayejua haki za kibinadamu nzima.
Viongozi hao sasa wamemtaka Waziri Magoha kujitokeza waziwazi na kutoa mwelekeo, ikiwemo kubuniwa sheria itakayowaadhibu watu wanaoendeleza hulka hiyo, wakisema vitabu vya dini vimekataa uchafu huo.
Ambalo hata hayawani, wanyama wa mwitu na tunaoishi nao ambao hawana akili, hawaendi shule, hawafanyi ushoga na usagaji. Wewe Magoha utatuambiaje kwamba as far as mtoto hayuko boarding, aenda mchana kwenda nyumbani, huna shida na ushoga wake na usagaji wake? Na wewe ni profesa, kwani huna akili? Una shida na mnyama wewe? Kwa hivyo sisi tunakwambia stop it. Change your statement, Bwana Minister. You are misguiding this nation. You are misleading this nation.
Viongozi wa baraza hilo wameelezea hofu yao kuwa huenda kuna njama ya kuyaingiza kwa mlango wa nyuma mapenzi ya jinsia moja humu nchini licha ya katiba kukataa mapenzi ya aina hiyo.
Hilo hatuwezi kukubali, kwa sababu aliyekataa ni Mungu, si serikali ya nchi yoyote ambayo ina uwezo wa kuruhusu swala kama hili, isipokuwa ni kwamba inakiuka maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Bwana Magoha, sisi tunakupa ushauri kwanza, kauli hii, huo mdomo unatengeneza na mdomo unaharibu. Kila siku mimi nawaambia jamaa, chungeni mdomo wa Kenya. Wewe ni waziri, unatoa maneno kwenye mdomo wako ambayo yanaudhi umma wa Kenya. Hakuna mzazi yoyote anayekubali mtoto wake afanye shoga.
Wale babake Magoha alivyofanya. Babake Magoha hakuwa gay, ndio akapatikana yeye. Mamake Magoha hakuwa lesbian, ndio akapatikana yeye Magoha. Sasa ukituambia kwamba you have no problem with these people as far as they don't go to the boarding school, I have no problem. Waende day school, waende nyumbani, na huo shoga na usagaji uendelee. Bwana Waziri, we are saying no in capital letter, no, you are wrong. Na umenyamaziwa sana wewe. Kanisa limefunga mdomo, sisi kama msikiti hatufungi mdomo. You are wrong.
Baraza hilo sasa limempa Magoha saa 72 kuomba msamaha kwa taifa.
Kwenye vyombo vya habari utangazie taifa kwamba hiyo umejiondoa, na ikiwezekana kuundwe jopo maalum la kushughulikia hizo shule ambazo zina watoto mashoga, na wajulikane watoto hao wanafanywa ni walimu au wanafanywa ni wanafunzi wenzao ama ni watu kutoka nje, ijulikane, na mtu akipatikana kwamba ana hatia awekwe ndani. Hizi jela hazikujengwa za kuwekwa mahindi, zimejengwa jela kuwekwa Wakenya wenye makosa.
Nikiripotia KEMNAC TV, naitwa Ann Wayo.
Hiyo kauli urudi tena.